BMG PamojaDaima.
Ukusanyaji wa mapato katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure umeongezeka baada ya hospitali hiyo kuanza kutumia kadi za benki ya CRDB kupokea malipo. Katibu wa hospitali hiyo Danny Temba ameyasema hayo wakati wa ziara ya mkurugenzi mkuu wa benki ya CRDB Dr. Charles Kimei aliyoifanya jijini Mwanza kutembelea wateja na taasisi mbalimbali zinazotumia huduma za benki hiyo. Temba amesema kwa kipindi cha kuanzia mwezi Julai mwaka 2016 hadi Januari mwaka 2017 hospitali hiyo ilikusanya zaidi ya shilingi milioni 430 bila kutumia mfumo wa malipo kwa mfumo wa kadi, na kwamba malipo hayo yameongezeka kwa kipindi cha mwezi Julai 2017 hadi Januari mwaka 2018 na kufikia zaidi ya shilingi milioni 530 baada ya mfumo wa kadi kuanza kutumika. Mkurugenzi mkuu wa benki ya CRDB Dr. Kimei amesema benki hiyo imeboresha zaidi mfumo wa malipo kwa njia ya kadi na kwamba taasisi mbalimbali ikiwemo hospitali zimeanza kunufaika na mfumo huo.
Mtu unapohandle manual fedha zile, unaweza wewe ukashindwa kukusanya, ukasahau mtu akulipa, ukabakia huna hela ya kuingia kwenye account. Lakini na ujanja ujanja huo lazima utakuwepo. Lakini hapa tumeona kwamba asilimia ngapi, takriban 20 imeongezeka kwenye mapato katika kipindi hicho. Na mimi nataka niwahakikishie, naamini mpaka tumalize mwaka, utakapofika mwezi Juni mwakani wa mwaka huu, mtaona kwamba ongezeko hilo limezidi tena zaidi. Litaongezeka, naamini halitakuwa 20, itakuwa ni zaidi ya 20. Sasa hivi tumeingiza utoaji wa huduma kwenye offline mode, kwamba hata kama ile hamna mawasiliano, mtu anaweza akapata huduma bila tatizo. Na tunaboresha zaidi kwa kuingiza kadi ambazo huhitaji kuingiza kuchomeka. Ile kadi ukitapu kwenye nani inachukua ile hela ambayo inatakiwa ichukuliwe. Kwa hizo kadi tutakuja kuzibadilisha, lakini tutafanya bure. Mtu akiwa nayo akileta ile ya zamani tutampa mpya. Lakini bado hiyo ni katika kipindi cha muda mfupi, lakini itajitokeza. Hiyo inarahisisha sana na kuongeza spidi ya kuhudumia watu.
Kwa jina naitwa Yasini Omari Shabani, nakaa Kirumba. Kwa mimi kama mimi nimefurahi sana kutumia kadi hii. Inaniwezesha kwanza kutunza hela zangu kwenye kadi. Pia kwa kulipia kama naumwa, mzazi wangu anaumwa, itamsaidia sana kulipia. Nawashauri na vijana wenzangu wote watumie kadi hii.
Naitwa Flora Linus, naishi Gogo. Nimefurahi kupata hii kadi na huduma hapa ni nzuri, nimefurahi sana kwa kweli.
Katika ziara hiyo, Dr. Kimei alitembelea pia hospitali ya rufaa ya kanda ya Ziwa Bugando, kampuni ya huduma za usafirishaji majini Kamanga Ferry, pamoja na kampuni ya huduma za meli Marine Services, na kubainisha kwamba benki hiyo itaendelea kutoa mikopo yenye riba nafuu kwa wafanyabiashara na wawekezaji ili kukuza mitaji yao.
Tutaendelea namna gani kuwezesha, na wao watakuja na mipango gani, kwa sababu lazima sasa watuletee maombi, kama ni kuomba mikopo tujaribu kuipitisha kwenye bodi yetu na sisi.
Kaimu meneja mkuu wa kampuni ya Marine Services Eric Hamisi amesema uhusiano baina ya kampuni hiyo na benki ya CRDB utaimarisha usafiri wa majini kupitia mikopo na hivyo kusaidia ujenzi wa meli mpya na ukarabati wa meli zilizopo katika Ziwa Victoria na Ziwa Tanganyika.
Tuna uhusiano na CRDB kwenye banking za kawaida, lakini sasa tunataka twende katika kufikiria kuanza kukopa kwa sababu potential iliyopo ni kubwa sana. Hapa hatujafanya chochote bado. Potential ni kubwa sana, zaidi ya meli hizo 9 tunazozungumza, lakini kuna uwezekano kabisa wa kuanza kubuni kuwa na meli mpya hapa Victoria, tuwe na meli mpya hata za mizigo Victoria, pamoja na ile ambayo serikali ina finance ya ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akiahidi, lakini pia vizuri tukawa na meli nyingine ya mizigo ambayo tutaongea na CRDB. Lakini pia kule Lake Victoria, Lake Tanganyika ni vizuri pia tukawa na meli nyingine ya mafuta. Ile sasa tulionayo mafuta imesha, yani demand yake imekuwa kubwa sana, imeshazidiwa. Kwa hiyo ni vizuri pia tukaangalia uwezekano wa kuwa na meli nyingine ya mafuta. Kwa hiyo wenzetu wa CRDB wamekuja kutuona, tumezungumza nao na tumeweza kuangalia uwezekano wa kuwa kufanya hayo mahusiano mbele ya safari.
Tamati ya ziara hiyo ni Dr. Kimei aliambatana na viongozi mbalimbali wa benki ya CRDB kukutana na wateja wa benki hiyo jijini Mwanza katika hafla fupi ya chakula cha usiku iliyolenga kuwashukuru wateja hao kwa kuendelea kuamini na kutumia huduma za benki hiyo. Kutoka jijini Mwanza, naitwa George Binagi.
BMG, pamoja daima.